Mkuu wa jeshi la wanamaji la Iran amesema kwamba majeshi yote ya kigeni lazima yaondoke katika eneo la Asia Magharibi. Mkuu huyo wa jeshi la wanamaji nchini Iran, ambaye pia anafahamu kuwa wakati huu Iran ipo katika mizozo na mataifa mbalimbali hasa ya kimagharibi pamoja na Israel, amesema kwamba kila jeshi ama kila meli za kivita zilizopo katika maeneo ya Asia Magharibi zinapaswa kuondoka. Kamanda huyo wa jeshi la wanamaji amesisitiza kuwa majeshi yote ya kigeni lazima yaondoke kwenye eneo hilo la maji ya Asia Magharibi, na akasema majeshi yote ya wanamaji yanapaswa waje hapa ikiwa tu wataonyesha heshima na taadhima kwa watu wa eneo hilo. Admiral Shahram Irani amezungumzia uwezo wa jeshi hilo na kusema jeshi la wanamaji la Iran licha ya kuwepo kwenye mazingira ya vitisho, kukabiliwa na vikwazo na njama zinazofanywa katika njia kuu za majini ambazo zimeenea vitisho na matukio ya kigaidi ya baharini, limejikita kwenye eneo hili kwa nguvu na uwezo kamili, na jambo hilo limeibua maswali na kuyastaajabisha madola yenye nguvu duniani. Kamanda wa jeshi la wanamaji la Iran amesema kuwepo ushirikiano wa mwelekeo wa pamoja ni sharti la kuendeleza shughuli katika uga wa bahari kwa mafanikio, na akabainisha kuwa kufanya kazi baharini ni fursa ya wote na kuwepo ushirikiano huzifanya pande zote husika ziwe kitu kimoja na kupelekea kupatikana ufanisi zaidi. Akizungumzia shughuli za jeshi la wanamaji la Iran katika nyanja mbalimbali, Admiral Iran ameongeza kuwa jeshi la wanamaji la Iran karibuni litakuwa na meli mpya, ndege mpya zisizokuwa na rubani za lojistiki, makombora ya ulinzi ya wima na nyambizi zinazojiendesha zenyewe za masafa marefu, akisema kwamba wakati huu ni wakati ambapo Iran imejiandaa kwa lolote, lakini akiyaeleza mataifa mbalimbali ambayo yana meli zao za kijeshi katika maeneo ya ukanda huo kuhakikisha wanaziondoa, vinginevyo wafanye mazungumzo kwa pande zote mbili na makubaliano rasmi kwamba watakaa kwa muda gani. Hata hivyo, Iran wakati huu imeeleza kwamba ni wakati wa kupambana vilivyo ndani ya ukanda wa Mashariki ya Kati dhidi ya nchi za kimagharibi. Iran imekuwa vikwazo vingi kutokana na uzalishaji wake na urutubishaji wake wa uranium uliozidi kiwango cha asilimia 60 kama inavyotakiwa na Umoja wa Mataifa. Lakini pia kwa mujibu wa kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Iran Ayatollah Ali Khamenei, wakati akizungumza na jeshi hilo la wanamaji, amesema kwamba ni wakati ambapo Iran imejiandaa kwa ajili ya vita na Iran imejiandaa kwa ajili ya mapambano wakati wowote dhidi ya mahasimu wao ambao wakati huu wamejidhihirisha kwamba wapo tayari kwa ajili ya mapambano dhidi ya kila anayetaka kupambana na serikali hiyo ya mapinduzi ya Iran. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo yanaelezwa na Iran. Wakati huu mkuu wa majeshi ya wanamaji nchini humo anadai kwamba ni lazima mataifa ya kigeni na majeshi yote ya kigeni ambayo yapo katika eneo la Asia Magharibi yaondoke. Na ikumbuke kwamba eneo hili la Asia Magharibi kwa kiasi kikubwa ni eneo la bahari ambalo lipo chini ya mamlaka ya serikali ya mapinduzi ya Iran. Basi endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza yanayojiri ulimwenguni, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi ili uweze kufahamu yanayojiri ulimwenguni.